Ambayo muttafaqun alayhi. Mtume amesema la tanajashu hakadha, kifupi tu la tanajashu. Ma huwa najashu? Nini? Kwani Mtume anaposema la tanajashu anakusudia nini? Annajashu huwa an yazida fi thamani sil'a, ni mtu kuzidisha thamani ya bidhaa. Wa huwa la yuridu shiraaha, hali ya kuwa yeye hataki kununua ile bidhaa. Kupandisha bei hali ya kuwa yeye hataki kununua, yuko pale kiushabiki, yuko pale kwa manufaa moja kati ya mawili. Imma annahu yuridu an yuhsina ila albai'i biikthari an-nuqud lahu, yuko pale kwa lengo la kumzidishia yule ambaye anauza apate pesa nyingi. Hii inaweza kuwa lengo lake kwamba anazidisha bei, anapandisha 20, 30, 40. Madhumuni ni kwamba yule anayeuza apate pesa nyingi. Hii namna ya kwanza. Au yasia ila mushtari, au anataka kuwafanyia ugumu au kumfanyia mgumu mnunuaji. Biziadati siri alaihi, ili kuzidisha mpaka yule anunue kwa bei kubwa. Kwa hiyo kunakuwa na namna moja katika mbili. Kunakuwa na namna moja katika mbili. Yuko mtu pale hataki kununua ile biashara ile bidhaa haitaki, lakini ana moja kati ya malengo mawili: ama anataka kumnufaisha yule mnunuzi au kumnufaisha muuzaji au kumkomoa mnunuzi. Umeelewana? Wakilahuma haram, yote haya hayatakiwi, kwa sababu nia yake si kununua, nia yake inakuwa ni mbaya, nia yake inakuwa ni mbaya. Na hii ndio maana najash. Ila itakapokuwa nature ya biashara ile ni vile kuzidisha, nunua, uza, pandisha, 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 hapo watu wanashindana kama mnada. Nature ya biashara ile ni 50, 60, ngapi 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 ngapi, mpaka inafika bei mtu ananunua. Lakini huyu alokuja kwa nia hiyo, huyu anakuwa anapata dhambi, kwa sababu yeye hataki kununua. Yeye yuko pale kwa madhumuni ya kumuumiza mtu au kumkomoa mtu au kumnufaisha mtu, haitakiwi. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo ndio an-najash. An-najashu haitakiwi. Alhadithi muttafaqun alayhi. Hadithi ya pili, hadithi hii inafidisha tahrimu an-najashu lima fihi min al-ghushi wal khadaa, uharamu wa jambo hili kwa sababu ndani yake kuna kusema uongo. Anajifanya kama anataka kununua, kumbe hanunui. Kuna kusema uongo na kuna kukhadaa vile vile. Hadithi ya 1583, wa an ibn Umar radhiallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha anin najashi. Kuna nimerudia tena, imekuja katika sigha nyingine. Ya kwanza ilikuwa Burera, sasa hivi Abdullah ibn Umar anasema Mtume amkataza nini? An-najshi. An-najshi Mtume amekataza. Kwa hiyo yote hii ni kitu kimoja tu, maana yake ni ile ile. Tunaendelea mbele. Hadithi namba 1584 ambayo ni hadithi ya huyo huyo Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, anasema nini Abdullah? Anasema kwamba dhakara rajulun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama annahu yukhda'u fil buyu'i faqala alayhi salatu wassalam man bay'at faqul la khilabah, la khilabah. Abdullah ibn Umar anasema palitajwa mtu mbele ya Bwana Mtume, alizungumza mtu mbele ya Bwana Mtume kwamba mtu huyu yukhda'u fil buyu'i, anafanyiwa ujanja katika kuuza au anafanya ujanja katika kuuza. Unajua kila mfanyabiashara anakuwa na sura mbili, anakuwa na sura ya kununua, anakuwa na sura vile vile ya kuuza. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfuna wa idha kaluhum Au wazanuhum yukhsiruna. Kwa hiyo kila mfanyabiashara ana sura mbili. Ana sura ambapo yeye anataka ile biashara anunue pengine kwa jumla, na ana sura ya ile biashara auze yeye. Sasa huyu bwana alikuwa akiuza anafanya khadaa. Mtume akasema, man bayata, utakaye wewe mfanya biashara, faqul la khilaba, mwambie neno hili la khilaba. La khilaba lakini ay la khadi'a, hakuna khadaa. Mwambie hivi, hakuna nini? Khadaa. Utakayemuuzia mwambie kwamba hakuna khadaa. Nini maana maksudi ya Mtume? Ai la takhda'uni wala akhda'uka, usinifanyie wewe mimi ujanja wala mimi nisikufanyie wewe ujanja. Mimi nisikufanyie khadaa wala wewe usinifanyie khadaa. Kwa nini Mtume alimwambia mtu huyu aseme maneno haya? Kwa nini? Kwa sababu anna shakhsa qad la tujadu anhu khibra. Wakati mwingine mtu anakuwa hana utaalamu, hana ujuaji, hajui namna mambo sokoni yanavyokwenda, hajui kwamba kule sokoni kuna watu wapigaji, yeye hajui, au madukani hajui kama kuna watu wapigaji, au maarifatu fatnihi fi bay, hajui maskini mambo yale. Wa annahu kad yukhda wa yuzadu alayhi fi siri, kwa hivyo anafanywa ujanja au anazidishiwa, anapunguziwa, hajui kinachoendelea. Kwa hiyo anakuwa yeye mtu kaghafilika, haelewi. Fahuwa indama yudhkaru shay'an, sasa anapozinduliwa akaambiwa kwamba la khilaba, bwana we usinifanyie ujanja wala mimi sikufanyie ujanja, tunauziana lillahi ta'ala kwa uadilifu. Basi anakuwa mtu kama yule roho yake inatulia, roho yake inatulia. Umefahamiana? Kwa hiyo la khilaba ay la takhda'uni wala akhda'uka. Fa in kana fi sil'a aibun famin haqqi an aruddaha ilayka. Maana yake ni kwamba ikiwa katika biashara hii kuna tatizo katika hii biashara unaniuzia, ikiwa kuna tatizo, basi mimi nina haki ya kukurudishia, kwa sababu tumekubaliana hakuna nini ujanja ujanja. Kwa hiyo tajiri atakuwa na hima ya kusema ukweli na kutoa kile kinachokubalika ili asije akarudishiwa, kwa sababu makubaliano ni kwamba ikiwa itakuwa mbovu nitakurudishia. Tumefahamiana? Ikiwa itakuwa haifai nitakurudishia. Hadithi hii ina mafundisho ya kwamba thubutul khiyar lilmushtara wa haqquhu fi raddi sil'a, unamthibitishia, unampa khiari mnunuzi na kwamba anaweza akarudisha ikiwa bidhaa ile ina illa au pamefanyika ujanja ujanja, anaweza mtu akarudisha biashara ile, na hapo unampa mtu utulivu wa moyo. Twende katika hadithi nyingine. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, kutoka Abu Hurairah anasema Abu Hurairah radhiallahu anhu, Mtume amesema man khabbaba zawjata mri'in au mamlukahu falaysa minna. Man khabbaba zawjata mri'in au mamlukahu falaysa minna. Maneno haya bwana Mtume makubwa mno, tuangalie maana yake. Man khabbaba ay man afsada, atakayemfisidi, atakayefanya uharibifu kwa mke wa mtu, akaleta fitna ili mwanamke yule apate nini? Apate kuachwa.
Pengine amuoe yeye, au pengine afisidi tu ile ndoa isiendelee. Pengine ana hasadi tu, ana hasadi na mwanamume yule, basi anamtia maneno mwanamke mpaka aachwe. Tumefahamiana? Wala pengine hataki yeye kumwoa mwanamke yule, lakini basi ni ile hasadi tu. Unajua hasadi wakati mwingine inakuwa yule mtu lile jambo liharibike tu, hata kama yeye asipate.
Ana sababu
Ndio maana akasema hasidi hana sababu, hana sababu hasidi. Kwa hiyo anamzaini mwanamke yule kumtia maneno, muone na mwanamke gani yule, mwanamume mwenyewe hana maana, mwanamume mwenyewe kadha kadha kadha, muhuni hivi na hivi na hivi na hivi, au hana kazi, au sijui mwanamume huyu ana mwanamke pala kadha, ana watoto wa nje, na hivi na hivi, maneno. Na haya yapo mitaani mengi sana, mengi sana. Nyumba nyingi zinavunjwa kwa sababu ya ujinga wa wanawake.
kuleta maneno yake
Aiza mtu akasikiza maneno ya nje akaona haya ndio kuyashika, akasahau kwamba yeye ndo kaolewa, kaekwa ndani kwa sababu yeye ndo mwenye thamani. Manake mumeo ana kimada pala fulani, kaweka pala fulani kadha kadha, sawa, lakini huku mimi mwambie mimi ndo mkewe. Mimi ndo nani? Ndo mkewe. Mwanamke mmoja aliambia maneno kama haya na mtu na mwanamke mwenzio, akamwambia sikiza bana, mume wangu mimi ni kama gari ya taxi, mwacha azungushe zungushe we, lakini hapa usiku anarudi hapa kwangu, mimi ndo mmiliki. Wale wanawake wa Juba wale. Anambia hiyo kama taxi mume wangu anishughulishi. Kwa hivyo na wanazidi kumpa ujuzi tu wa kunitumikia mimi, anasema. Kwa hiyo mwacha azungushe zungushe mchana kutwa, lakini usiku hapa analeta hesabu hapa kwangu mimi. Wanawake wakiwa kama hivi kidogo, ile fitna inakuwa inapungua. Bali wako wengine wanaume katika sisi wenye kuweza kumdanganya mwanamke mpaka anatoka ndani ya nyumba, mpaka anaachwa. Na akisha kuachwa naye hamtaki tena. Kwa sababu wanaona kwamba huyu kama mimi alivyonikubalia ni kazini naye, hali ya kuwa ana mumewe, hata mimi nitakapomuoa vile vile atatokea mwingine atafanya nini? Atamkubalia, yatakuwa ndo yale yale. Yamejaa haya katika mitaa. Alafu mwanamke anakuja kulia mwisho kabisa, ningejua, ningejua, wapi? Kwisha, habari imekwisha. Kwa hiyo man khabbaba zawjata mri'in, mwenye kumfisidi mke wa mtu, au mamlukahu, au aliyemilikiwa. Zamani kama tunavyojua kuna watumwa. Kwa hiyo mtu ana mtumishi wake anamtuma, nenda sokoni kafanya kitu kadha kadha kadha. Yule mwingine kila akikumbana naye huko anamtia maneno maneno kadha, huyu kadha kadha kadha, mpaka mtumishi huyu mtumwa huyu anamchukia nani? Bwana wake, kwa sababu ya fitna za mtu mwingine. Na pengine anamdanganya kwamba mimi nitakuja kununua hivi na hivi. Anatia uadui baina ya mtumishi, baina ya mtumwa na bwana wake, anatia uadui kama yule anatia uadui katika mtu na mke wake. Au wakati mwingine mtu kama huyu anamtaka yeye yule mtumwa anamtaka yeye. Sasa ndio maana anatia nini? Anatia maneno ili agombane na bwana wake, mwisho amuuze apate amchukue yeye. Kama yule anayetia mfitna mpaka yule mwanamke aachwe, mwanamke yule aachwe tamaa yake, alafu amuoe yeye. Sasa Mtume akasema watu wa namna mbili hawa, laisa minna, si katika sisi, si katika sisi. Hii ndio hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika sisi. Maana yake nini? Maana yake laisa minna yadullu ala tahrimihi, yajulisha kwamba Mtume jambo hili kaliharamisha, wa annahu min al-umuri al-muharrama, kwamba haya ni katika mambo yalikuwa haramu, wa anna man yaf'al dhalika, na hakika mwenye kufanya hayo, faqad arrada nafsahu li an yakuna min ahli hadha alwasfi, nafsi yake mwenyewe amaipeleka iwe katika watu ambao wanatenda matendo ambayo sio katika kundi la nani? La Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio katika kundi lao. Lakini Muhimu jidda, nukta muhimu jidda. Lakini la yani dhalika annahu laysa min almuslimina. Hapa Mtume hakukusudia kwamba laisa minna manake si katika Waislamu, manake ni kwamba tabia hizi si katika tabia zetu. Umeelewa? Tuelewane vizuri, si kwamba si katika Waislamu, si katika tabia zetu. Umefahamiana? Lakini anakuwa ni Muislamu, kwa Muislamu, lakini laisa ala almanhaji sahihi, hayuko katika manhaji yaliyokuwa sawa sawa, wa ala tariqi sahihi, bal huwa asin wa mukhalif, anakuwa ni mtu mwenye maasi na tena ni mukhalifu Rasul sallam, akwenda kinyume na nani? Na Bwana Mtume sallam. Ndio maana ya maneno haya. Hadithi hii inafidisha tahrimu ifsadu nisai, uharamu wa kuwafisidi wanawake, au alkhadam, au watumishi, au iqa'u shiqaqa bainihim, au kutia ugomvi na matatizo baina yao, wa baina azwajihim wa asyadihim, na baina yao na baina mabwana wao, au na baina waume zao, kutia matatizo. Alafu wakati mwingine vichekesho, wanawake wako wengi mno duniani. Duniani wanawake wako wengi mno. Basi wewe hujaona mpaka yule ambaye mwenzio ndo kamuona yeye kamuoa? Hata tukiamua sote wanaume tuoe wake wa wanne wanne, basi unaambiwa kwa idadi ya wanawake bado watabakia. Achilia mbali kina rafiki ambao hata mke mmoja hawana, kina rafiki wao hata mke mmoja hawana, achilia mbali wao.
Mungu amjalia wote.
Tunazungumza wale wenye ambao wanao wake. Tunafahamiana?
Naona hapa naona moja moja, hapa naona kama moja moja.
Naam. Hapa tulipo watu wengi wana mke mmoja mmoja, eh? Ndio tena mambo magumu magumu tu. Lakini mke mmoja hatoshi.
Kibora.
Mke mmoja ni nusu ya ujane. Mke mmoja ni nusu ya ujane. Manake akiumwa na wewe uumwe lazima sasa. Akiumwa na wewe uumwe. Kwa Mwenyezi Mungu ni kumwabudu. Hili ndio tulilolichukua tangu tupo katika migongo ya wazee wetu. Alipotuuliza Allah Jalla waala, alastu birabbikum? Qalu bala. Sote tukasema bala, shahidna ala anfusina, tumeshuhudia juu ya nafsi zetu kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na mtume wake, na kwamba sisi tutamwabudu Mwenyezi Mungu. Hii ni ahadi nzito tumechukua mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukitekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu, naye atatekeleza yako, na ukenda kinyume, ukikhini, kadhalika utajikuta nawe unajikhini mwenyewe. La takhunu Allah wa rasulahu fatakhunu amanatikum. Unafika pala mpaka mwenyewe unajikhini kwa sababu ya kukhini amana za Mwenyezi Mungu.
Hiyo aya waiyaya farhabun.
Na kwangu mkimbilie. Tayib. Katika mlango huu hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abdullah ibn Amru ibn al-As. Abdullah ibn Amru ibn al-As radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amradhi na babake. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisa. Mtume anasema kwamba mambo manne mwenye kuwa nayo huyu atakuwa ni mnafiki halisi. Mnafiki halisi. Kama kwamba unaambiwa kama mlivyokuwa mna vyama vyenu vya siasa na timu za mpira, na kuna mtu Mwambie kwa darasani. Na kuna mtu anakuwa ni mwanachama halisi. Mwanachama halisi analipa ile kila mwezi, nini inaitwa? Ada. Analipa ada kila mwezi, hapitwi, na pengine katika mikutano anakwenda, basi anakuwa mwanachama halisi kindakindaki. Damu ana damu ile ya timu yake. Basi kadhalika katika unafiki, Bwana Mtume anatuonyesha kwamba kuna watu wanaitwa wanafiki halisi, wanafiki halisi ambao nao kama wamechanjiwa. Wanafiki hao wana sifa nne. Anataja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa hizi kwamba mwenye kuwa na mambo manne anakuwa mnafiki halisi. Waman kanat fihi khaslatun minhunna, na yule ambaye ana sehemu katika mambo hayo manne, ana sehemu katika mambo manne. Kwa sababu tunao sisi hapa watu wapenzi wa mpira tunao, wao wengine wanavaa jazi, jazi ile zimeandikwa hapa Sport Pesa, tangazo la riba. Jazi za timu ya Simba zimeandikwa hapa Sport Pesa, tangazo la riba. Yeye Muislamu mzima anatembea anatangaza, jamani nyie ndo sisi wala watu wa riba ndo sisi. Au simu ya Yanga anatembea mwenye na nguo yake kijani kama hivi, anaonekana kwamba yeye anatangaza kwamba jamani nyie mkisikia wala riba ndo sisi. Ndo maana yake, hapana kuficha, ndo maana yake. Kwa hiyo yeye hata kama hali, lakini yeye anafanya nini? Anatangaza. Huyu mwanachama na mwanachama mwingine yeye avai ile, anasema ile bana tutatangaza nini? Tutatangaza nini kamari haifai. Yeye anapenda huko, anakwenda mpirani kule. Tangu la asili anakaa pale, watu wameswali huko, hana habari nao. La asili natoka magharibi anasherehekea. Yeye siku ile si mtu wa Mungu, siku ile si mtu wa mpira siku ile. Siku za kawaida hizi Mungu atampata, atakuja msikitini hapa. Yeye yuko pamoja na Waislamu wenzie siku za kawaida. Lakini siku ya game usimtafute. Siku ya game usimtafute. Humpati. Mwingine mpaka katika hizi mikutano na nini, shamra shamra. Almuhimu ni kwamba wapenzi wana anwai tofauti, na katika unafiki vile vile wapenzi wana nini? Anwai. Sasa Mtume hapa anatueleza kwamba mambo manne atakayekuwa nalo moja katika hayo, huyu ana sehemu ya unafiki. Ana sehemu ya nini? Ya unafiki. Anataja Bwana Mtume mambo kama haya. Anasema tena mpaka aache, kanat fi khalf minan nifaq hatta yadaha, atakuwa na sehemu unafiki mpaka atakapoacha jambo lile. Kwanza, idha tumina khan, idha tumina khan, anapoaminiwa anafanya khiana, hatekelezi, haaminiki kabisa kabisa, haaminiki. Si mtu wa kuwa utachukua neno lake akaa akakwambia ukweli, wala si mtu wa kuwa utampa neno akalifanyia kazi, haaminiki. Na huu ni msiba mkubwa, kwa sababu hata kazi kumpa hatofanya vile mnavyokubaliana. Kama ulikubaliana asubuhi mpaka saa 8, akifika dhuhuri kaondoka. Kama mmekubaliana uza shilingi 2000 mbili, anauza 2500, anakula. Kama mmekubaliana mke wangu mwambie kitu kadha kadha, yeye ni mtu ambaye hatekelezi makubaliano, ni mnafiki. Sifa moja. Najua patakuja masuala baadaye pambwe, sasa mtu kama huyu unaweza kumwita mnafiki? Huwezi ndugu yangu, we hukuletwa duniani kuja kuwa label watu majina. Katika mambo ambayo Bwana Mtume hakuyatolea hukumu kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio hakimu wa kila kitu, mojawapo ni unafiki. Hakusema Bwana Mtume kwamba mnafiki mfanye ni kitu kadha, hakusema hivyo, wala Mwenyezi Mungu hajasema. Na Qur'ani imeshuka ikieleza sifa za nani? Za wanafiki. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lam innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah. Inaeleza wasfu za wanafiki kila namna. Akasema tena katika sura An-Nisa, Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Sifa zikaendelea, wa man yudhillahu kadha kadha kadha. Akasema tena katika Al-Baqara vile vile kataja Mwenyezi Mungu, lakini hakuna pahala palotajwa umnyoshee kidole mwenzio umwambie kwamba we fulani mnafiki. La, hajafanywa hivyo.
Hata hizi sifa zikitimia.
Naam, si kazi yako wewe, kwa sababu anaweza mtu akawa ana wasfun, ana sifa, ana khaslatun minan nifaq, lakini asiwe mnafiki. Tumeelewana? Tumefahamiana? Kwa sababu hujui moyo wake ukoje wewe. Nitatoa mfano mzuri kila mmoja afahamu. Mimi nimevaa nguo hii hapa, kwa nimeyanga? Meyanga ndo kabisa. Kwa hiyo hujui kilicho moyoni. Mimi si Yanga wala si CCM, lakini Mtume alikuwa na joho lake la kijani kama hivi akivaa. Sisi tuko kule. Naam.
Sallu ala nabi.
Sasa umeona kama mtu ambaye huna akili ushahukumu kwamba yule ni Yanga. Watu wa chama CCM, unajitia dhambini bure, maskini ya Mungu. Sisi ni watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Mtume alikuwa Ijumaa anapiga kama hivi la kijani, anakula na kilemba chake kikubwa kile cheupe. Na nimeona kile kilemba kile watashtuka watu hapa. Kana bora nikiache kwanza. Allahu Akbar. Tayeb. Kwa hivi jambo la kwanza, idha tumina khan, akiaminiwa fanya khiana. Pili, wa idha haddatha kadhaba. Wa idha haddatha kadhaba, anapoongea, anapozungumza usema uongo. Anakuwa ni mtu muongo, si mtu wa kuaminika. Ni mtu ana maneno mengi bla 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 nyingi, mwisho wa habari ile uongo mtupu. Jitu ongo linakuwa haliaminiki. Na katika watu wanaudhi waongo, waongo wanaudhi bana. Maana unamsikiliza unajua kama huyu anachonambia ni ukweli, kumbe muongo mkubwa. Mtu muongo hataki kuambia la ilaha illa Allah, mwambie muongo. Mimi nasema kwa sababu najua la ilaha, si kwa sababu ya unaniambia wewe, kwa sababu mimi najua la ilaha, wewe muongo, mwambie hivyo. Kwa sababu akikwambia la ilaha illallah ujue uko nyuma, uko baada hapo kuna kuja nini? Kuna kuja kitu cha uongo. Ile anatanguliza tu pale.
Salamu alaykum.
Na. Au hata akija Kiislamu mwingine wasalamu alaikum, basi hapa kuna kitu.
Barabarani wasalamu alaykum.
Tayeb. Hii ya pili. Ya tatu, wa idha ahada ghadara, na akitoa ahadi yeye anasepa. Ile ni kama sifa ile zinafanana, maneno ya Kiarabu tu yako tofauti, hatekelezi. Na mwisho ambao ni mbaya zaidi, wa idha khasama fajara, mkigombana mkijibizana basi umeumia. Ile mkigombana mkijibizana kidogo umeumia. Tangu siku hiyo basi kesha kuwekea kitu moyoni mwake mpaka siku atakufa huyo. Hata umuombe umpige magoti hakusamehe.
Sawa sawa.
Na hasa itakapokuwa wewe umemkosea kweli, pengine wewe binadamu, pengine umemsema bahati mbaya, kaambiwa umemkwaa, kaambiwa hivi na hivi, oh, umeumia. Hata uje upige magoti.
Ni watu wa kuendelea sana.
Yeye ni mtu wa visasi. Kila siku yeye anaishu na mtu, kila siku anaishi na mtu fulani. Mimi akiingia anga zangu kaumia. We nani bwana we? We mbona uko katika azama za Mungu kila siku na unafanya mambo chungu zima, Mungu hajakukamata bado. Yeye kila siku roho yake inachemka kwa mtu fulani hivi. Tumeelewana eh? Alafu mtu kama huyu ukimwona muone huruma, kwa sababu anaumia sana maishani mwake. Wakati mwingine anaweza kuwa umemkosea wewe hujui, akakuwekea kitu, kila akikuona anachemka, wewe hata habari huna.
Ukimwona ala salam, vipi ujambo bwana, wewe anacheka pale. Ukiondoka tu muone maka anakutukana. Anakutukana mpaka kwa mama yako, anakutukania.
Apata dhambi.
Yeye mwenyewe anaungua, wewe huna habari, huna, unaona kawaida tu maskini ya Mungu. Mtu kama huyu hata ukimkuta kakunja uso kweli kweli, vipi ndugu yangu? Ah, bwana naumwa, ana njaa bwana. Ukamtoka 10,000, basi ndugu yangu utapata angalau chakula cha mchana. Anachukua hela ya mfuko alafu anasema ndo anataka kujionyesha na hela hapa. Pumbavu. Wakati wewe maskini umemwona ndugu yangu huyu, ngoja nimpe kitu kidogo angalau uso ukunjuke. Kumbe akwambia hela yake nakula na pumbavu, tazidi kumsaga. Maskini ya Mungu. Hajitambui maskini. Huyu akuonea huruma, usema khara. Huyu roho yake kila siku ina nini? Inaungulika kwa kuonea huruma. Kwa hiyo yeye mkigombana, ikiwa ni ugomvi tu analeta mpaka matusi. Ndio ile wa idha khasama fajara. Mkipishana Kiswahili anafanya ugomvi, mkigombana analeta matusi, mkitukanana yeye anakwenda kushtaki polisi kabisa. Yani always he's far away from you, kila mara yeye yukakuzidi katika ugomvi. Ndio mtu kama huyo. Kumbe maskini ya Mungu ana sifa ya nini? Ya unafiki. Tumefahamiana eh? Ndugu zangu, swala la unafiki ni swala zito mbele ya Mwenyezi Mungu kiasi kwamba mpaka Bwana Mtume hakuwa akiwajua wanafiki. Hakuwa akiwajua nani? Wanafiki. Na wengine wengi alikuwa nao msikitini kwake katika msikiti wake Madina, lakini alikuwa hajui maskini. Kwa hiyo usijipe cheo na wewe cha kufukua fulani yule mnafiki, usijipe jambo hilo ambalo mpaka Mtume lilimshinda ati wewe sasa ndio unalijua. Mpaka Mwenyezi Mungu akamletea wahi Bwana Mtume kuja kumfahamisha fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki. Mtume sasa ndo anaambiwa. Sasa wewe tukuulize, na wewe Jibril anakujia?
Wala
Kama na wewe unajua ni Jibril kuja kuambiwa, basi na hapana tabu, tuambie. Wa ila ndugu yangu, usijipe cheo cha Mtume, usijipe cheo cha Jibril, haifai. Na Bwana Mtume majina haya alipoyajua vile vile hakukaa akaanza kunyoshea vidole masahaba zake na kuambia yule yule yule. Mtume hakufanya hivi, wala hakutoa hukumu akasema kuanzia sasa fulani kadha fulani kadha. Kwa nini? Ni mambo ya mnafiki. Mtume hakufanya hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya kuchunga wahdatul umma, umoja wa Kiislamu. Isiwe Muhammad kiongozi ndo anaongoza kuwagawa watu. Ikawa yeye Bwana Mtume mwisho akamwambia mmoja katika masahaba zake ambaye alikuwa ni katimu sirri, mfichaji wa siri zake, Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman radhiallahu anhu, akamwambia Hudhaifa, nakuambia majina ya wanafiki uwe nayo uwajue tu. Akamwambia fulani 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 fulani, akamtajia. Alipokuwa Bwana Mtume Hudhaifa akawa majina yale yanayo na ajua watu kama wale, akawa anaangalia tu, hakuwatangaza vile vile. Ila yeye alikuwa mtu akifa kama yule hamsalii. Kwa hivyo watu Madina wakawa wanashtuka, wanamtazama Hudhaifa mara nyingi, anakwenda mazikoni nani, anafanya kitu kadha kadha, mpaka siku moja inasemekana Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamwambia Hudhaifa, wakati Sayyidina Umar yuko kiongozi, akamwambia nakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nakuomba Hudhaifa, hal a'addania, je, mtume Mwenyezi Mungu amenihesabu mimi katika wanafiki? Nakuomba ya Allah, Allah nakuomba.
Naona
Kamwambia la ya amira almu'minin, hapana, wewe sio. Angalia ikiwa Umar ambaye ni amir almu'minin anajituhumu kwa unafiki, kaifa mimi na wewe? Hii ni kuthibitisha kwamba ndugu yangu huna nafasi ya kumnyoshia kidole mwenzio. Ituhumu nafsi yako mwenyewe. Ituhumu nafsi yako mwenyewe ikutoshe. Huna haja ya kumtuhumu mwingine.
kwa hiyo Abdallah bin Salul naye alitaja katika haya majina.
Naam, Abdullah ibn Salul katajwa, na kwa sababu yeye alikuwa rais almunafiqun, alikuwa ndio yeye kiongozi wao, na kwa sababu yeye alikuwa akifanya mambo yake wazi wazi, yani mambo yake yalikuwa vishindo vingi, si ndio yeye alisema yale maneno, La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, tukirudi Madina tutawatoa wote wale wadhalilifu. Ndio alisema maneno, akasema yeye Abdullah ibn Salul ibn Ubay ibn Salul, sema neno, kasema maneno yeye kwamba tukirudi Madina tutawafukuza wote wale nani wanafiki madhaifu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kiongozi, rais anajulikana. Hadithi hii inafidisha kwamba sifa hizi, anna hadhihi sifat min haqqiha an takuna qa'imatun bil munafiq, inakuwa maisha zima kwa nani? Kwa mnafiki. Fayambaghi lilmu'min, yatakiwa kwa Muislamu an yabtaida wa yatanazzahu anha, ajiepushe sana na sifa hizi ambazo zimetajwa. Zimetajwa sifa ili tujiepushe nazo, hazikutajwa sifa ili tuwaangalie watu wengine, sio maana yake. Zimetajwa sifa ili tuzijue, tujiepushe nazo. Hazikutajwa ili tuwaangalie wenzetu na tuwanyoshe vidole, hatukuambiwa hivyo.